Kwa majina natambulika kama Mama Haruni, ila ninaitwa Esther Mwaki, ni mkazi wa eneo la Chapakazi, ambapo hapa mahali tulipo hapa sio mbali na kutoka hapa.
Na tunaona ujenzi ukiendelea mahali hapa, lakini mara baada ya mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Patali Shida Patali hapo jana kutembelea eneo hili, lakini pia na kuahidi kwamba leo ujenzi utaanza. Na unauonaje?
Yaani huu ujenzi, kama mimi mwananchi wa Chapakazi, hii barabara ilikuwa inatutesa kwa miaka mingi sana na haikupatiwa ufumbuzi, lakini baada ya mbunge wetu kupatikana ametufanyia mpango kwamba hii barabara, maana ilikuwa imeanzishwa ikawa imestopishwa, hela hamna, lakini alivyokuja yeye ametusaidia hii barabara, ndo kama unavyoona hivyo, gari hilo hapo ndo linaendelea linatengeneza, na wananchi tumefurahi sana. Yaani tumefurahi huyu mbunge, ni mbunge wetu yuko vizuri. Bila mbunge hii barabara ililala.
Kwa majina naitwa Miriam Kalinga au Mama Miracle, ni mkazi wa eneo hili. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hatua aliyofikia kama hivi tunavyoona. Kiukweli hii njia ilikuwa imetuletea shida sana, lakini baada ya kufika mbunge na kuiona kero yetu, kiukweli tunampongeza sana na tunamwombea maisha marefu. Mungu amsaidie, Mungu ambariki kwa hatua zote, kwa sababu hapa kama unavyoona kaka, palikuwa pameshaletwa hivi vifusi, mafuriko, yani kiukweli eneo hili lote biashara tulikuwa tayari hatufanyi kabisa, lakini baada ya kufika mbunge amefanya maamuzi ya kiume, mara moja amechukua hatua. Tunampongeza sana kwa hilo na tunamshukuru mbunge wetu, kiukweli ni mzalendo. Tunamshukuru sana kwa hatua hiyo, tunashukuru kwa kazi inavyoendelea na tunamwombea Mungu ampe maisha marefu.
Kwa jina naitwa Andendekishe Osia Nkeke, mimi ni mkazi wa hapa.
Tunaona hapo jana Disemba 14 Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Patali Shida Patali aliweza kufika katika eneo hili hapa la Chapakazi ndani ya mji mdogo wa Mbalizi, ambapo sasa baada ya adha kubwa ya barabara hii ya maji iliweza kujitokeza siku kadhaa zilizopita, kuweza kuahidi kwamba siku ya leo ujenzi uanze, na tunaona ujenzi umeanza. Wewe kama mkazi, mzee wangu wa eneo hili, unauonaje ujenzi?
Cha kwanza napenda nimshukuru mbunge wetu, ni kijana msikivu na anasikia maombi ya watu wake. Pindi tulipokuwa tumelalamika maji wakati ameingia kwenye nyumba zetu, mimi nikiwa mkazi wa hapa nilikuwa mmoja wapo wa kumpigia simu, na alisema baba, nitakuja saa 11, na kweli alikuja na akajitolea fedha zake kuwapa watu ili wafanye kazi, na watu wakafanya kazi, na tena akaja kwa mara ya pili pamoja na maafisa wengine, napo akaahidi kwanza kazi mara moja. Kweli kazi inaendelea kama unavyoona, na tunamwombea Mungu mtoto wetu aendelee na moyo huo, na akiendelea na moyo huo, na tunaomba hata mheshimiwa asimsahau nafasi inayotakiwa akae. Hiyo sio saizi yake, iko saizi kubwa ambayo anatakiwa rais amwangalie.
Jina langu kamili Yusta Isidori Ulaya. Ujenzi ni mzuri na ninauona ni mzuri. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa kijana mzalendo mbunge. Kwa kweli tumesumbuka toka mwezi wa 9 ujenzi huu ulianzishwa, ikafika mahali ukakwama. Mvua zilipoanza zimeathiri watu wengi sana, na mimi mwenyewe nikiwemo. Lakini jana alipofika akachukua maamuzi, tunampongeza. Mungu amzidishie pale alipotoa, amzidishie maradufu.
Kwa majina naitwa Chua Asunga, ikiwa ni mwenyeji wa mtaa wa Chapakazi. Ujenzi naona sio mbaya, huyu mbunge wetu yuko vizuri na amefanya jambo zuri sana, kwa sababu hii kero ilikuwa ya muda mrefu, viongozi wa chini wameshindwa kuitatua, lakini alivyokuja tu akaona wananchi wake jinsi wanaopata shida, akaamua kuifanyia kazi haraka kama ipasavyo.